Chuo Kikuu cha Uislamu Morogoro kinategemea kuanza mashindano ya timu za vitivo yanayotegemewa kuanza kutimua vumbi Desemba 19 mwezi huu. Baadhi ya washiriki wa mashindano hayo wameeleza ni kwa jinsi gani walivyojiandaa na kutoa shauku yao ya ushiriki wa mashindano hayo.
Timu yetu tumejipanga vizuri na tupo tayari kwa mashindano, na kimazoezi pia tumejiandaa vizuri, wachezaji wapo vizuri, viwango vinaonekana. Naamini ligi itakuwa ni ngumu, itakuwa ni ngumu kabisa, lakini watakaosababisha ugumu ni miongoni mwao ni sisi. Kwa hiyo tunachokiomba sisi kwetu ni sapoti ya mashabiki, sapoti ya wachezaji kuwa na moyo wa kucheza kwa kujituma, lakini pia tunachotaka ni hali ya utulivu, yaani watu wasiwe na haraka haraka sana za kuwaza tutafanya hivi na hivi. Mambo yetu sisi Mascom tunapeleka taratibu kidogo kidogo, hatua kwa hatua.
Mascom na leo tumefanya mazoezi kwa mara ya kwanza. Ilikuwa ni wakati mzuri sana kwetu kwa sababu tumeweza kujuana na baadhi ya wachezaji ambao tulikuwa tufahamiani ndani ya kozi moja, na leo tumefanya mazoezi vizuri. Management imesimamia vizuri na tuna performance nzuri actually. Kwa hiyo nipende kuwaomba mashabiki wote wa Mascom mwaka wa kwanza, wanawake kwa wanaume, kwamba siku ya Jumamosi tunakwenda kuanza mchezo wetu wa kwanza wa ligi ya chuo. Kwa hiyo niwaombe watu wote mje kuisupport timu yenu ya Mascom. Timu iko vizuri, wachezaji wana morali, na mimi kama captain wa timu nipende tu kuahidi kwamba wana Mascom msikate tamaa wala msijali, timu yenu ni nzuri na ninawaahidi ushindi katika ligi na mechi yetu ya Ijumaa kwa ujumla.
Ndo niko mwaka wa kwanza kwenye kikosi cha BAMSE, ndo hapa tumeanza mazoezi. Morali ni kubwa kwa wachezaji. Pia tumejiandaa vizuri, naona motivation bado ni nzuri, watu wanajitokeza, ila tunaomba wazidi kujitokeza kwa ajili ya mashindano ya kuja. Tumejiandaa, tunataka tufanye mambo makubwa. Ikiwezekana kabisa tuchukue ubingwa, japokuwa ni mwaka wa kwanza. Na matarajio makubwa kuelekea mashindano yanayoelekea hapo mbeleni. Tukianza na
Mlezi wa timu hiyo John Mgulu amesema ana imani na timu yake ya Mascom na kuahidi watafanya vizuri kwani wamefanya maandalizi ya kutosha kujiandaa na mashindano hayo.
Leo kuwa mlezi wa timu yetu ya Mascom kwa sisi first year. Tuna imani, nia na madhumuni ya hii timu kwanza ni kujua vipaji vya vijana tulionao katika hii first year na vile vile kutengeneza timu ambayo ina ushindani ya Mascom katika chuo chetu cha Muslim University. Tuna imani timu yetu itakuwa ni timu yenye nguvu na ushawishi mkubwa. Tunawaandaa vijana katika vipindi mbalimbali vya mazoezi na vile tunaangalia fitness yao.
Kiukweli mazoezi kwa siku ya kwanza yamekwenda vizuri. Pia tuna wachezaji wazuri wameonyesha viwango vyao. Hivyo hadi sasa hatuna majeruhi ya aina yoyote, tunashukuru kwa hilo na tumejiandaa vizuri. Tunachokiomba tu mashabiki na baadhi ya wadau wa soka wajitokeze katika kushangilia timu yetu, tuhakikishe tunapata ushindi. Tunawaahidi makubwa na tutafanya makubwa sana katika timu yetu.
Yanakaribia kuanza na wachezaji wa mwaka wa kwanza Mass Communication tumekusanyika leo hapa. Nimefurahi kwa uwepo wangu wa Mass Communication wa first year hapa kwa mazoezi, na nimependa ujio wa wachezaji wengi. Tumekutana, tumecheza mazoezi vizuri mpaka sasa hivi tumemaliza. Kimsingi napenda tu kusema kwamba wachezaji wa Mass Communication mwaka wa kwanza wengine ambao hawajajitokeza wajitokeze, kwa sababu tuna nia ya kuchukua ubingwa hii ligi inayoanza kesho kutwa, na tunapenda kuwaasa ambao mashabiki zote wote, wasichana kwa wavulana wote waje kupambania timu ya mwaka wa kwanza Mass Communication.
Naye waziri wa michezo serikali ya wanafunzi MUMSO amesema ligi hiyo itawaleta wanafunzi pamoja na kuibua vipaji vya wanafunzi na kuleta chachu ya mashindano hayo.
Za kushiriki, tutashiriki timu 8 katika chuo chetu na nadhani yote wameshafanikiwa katika ushiriki, kwa hiyo sina wasiwasi katika hilo. Kwa hiyo nategemea sana kuwa na chachu katika mashindano haya. Kwanza naamini itaweka pamoja vijana wetu wa chuo kikuu cha Muslim University of Morogoro, kwa sababu naamini michezo inatuunganisha, inatuletea furaha, inatuletea afya na kadhalika na kadhalika na vitu vingine. Naamini wao wamefanikiwa kupata fomu kujiandaa na ligi, naomba wajiandae vizuri kwa sababu hatujui njia ipi ya kutokea katika maisha yetu hasa ya michezo. Kwa hiyo inawezekana hapa akakuona mtu mwingine, unaweza ukaendelea na katika safari nyingine. Kwa hiyo nasisitizia sana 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 na nawaomba kujiandaa vizuri ili tuwe na mashindano bora kupita mashindano yote ambayo yameshawahi kufanyika katika chuo kikuu cha Uislamu Morogoro.
Mimi ni Salim Alute, Alute Online Media.